Guys, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha kujifunza beat. My name is Dayonga, producer from Tanzania, Africa. So tuliishia pale kwenye kutofautisha baina ya vesi ya kwanza na ya pili. So vesi ya pili kilichotofautisha tukaweka bass inapoanza vesi ya pili, then hivyo kutoka bass tukaweka piano, kinanda cha kuimba, ili kuendelea kuchangamsha mziki kadri unavyoenda mbele. So tukapiga piano yetu pale ambayo ndio hii. Mimi kwa sikio langu naona kama ina sound iko juu, so na double click kama kawaida, napeleka kwenye mixer yangu hapa, route to free mixer tracks, nakuja kwenye sehemu ya mixing yangu naishusha kidogo, so narudisha, nasikiliza kama iko sahihi au la. Okay. Naipani isikike pembeni kidogo ya spika nyingine, isiyo straight kama vinanda vingine. Then tunasikiliza mpaka ilipoanzia kupiga hicho kinanda mpaka kwenye sehemu ya chorus, ili tufanye outro, ambapo ndo tunamaliza mziki wetu. Then tutaangalia tunavyofanya mixing ya beat. So tuendelee kutega sikio na tujue nini kinachoendelea. Okay. Wow. Yeah. Hapa kuja long na kuja chorus. Hata mtu akisikia hicho kimluzi anajua hii ndio sehemu ya chorus. Okay, hapa okay, ndo tunaanza kuangalia outro tunaipanga vipi au kumaliza mziki. Tunamaliza kwa staili gani? Tunaweza tukaicopy hii chorus then tukapaste, tuna mute kitu kimoja kimoja, tunatoa mruzi ili kutofautisha kwamba huku ndo mziki unaisha. Yeah. Tunatoa bass. Tunaweka bass nyingine. Tunaweza tukachukua hata kinanda hichi piano tulioipiga hapa tukaikopi, tukatafutia pati nyingine tukaweka hapa, tukapaste, tuka clone Nexus, tukaitafutia sound nyingine. Okay, tunatafuta sound nyingine ambayo inaweza ikasikika vizuri na ikapendezwa na watu kusikiliza. So okay, tuwa uvumilivu kidogo, maana tunatafuta sample ya kinanda ambacho kitatufaa. Okay. Yeah.
Classical wewe, yeah. No. No. Yeah. Tuende kwenye, tumeenda tumetafuta kinanda kinaitwa Dance Call. Okay, tuna paste. Okay, where am I pasting? Okay, chap, tunaangalia. Tunaweka mwishoni huku. Okay. Tunavivuta hivi ili kutofautisha na ile piano. Okay. Okay. Tunaenda kwenye Lord, tuna double click, tunaenda kwenye roots to free mixer ili kuipunguza volume. Yeah. Hapo ngoja tusikize outro yetu. Hakikisha kile unachokifanya una save. Yeah. Hapo tumemaliza outro yetu. Kwa intro na outro vinakuwa viko tofauti ili kujulisha kwamba beat hapa ndo inaanza na huku na inamaliza. Naweza kusema asanteni sana, tuendelee kutega sikio na kufuatilia channel yangu. So nadhani beat bado haijaisha, hapa ndo tupo mwanzo, bado hatuja mix, hatuja compose vile inavyotakiwa. So tuendelee kufuatilia kipindi chetu kama kawaida. So karibuni.